Yetu ya tatu na ya mwisho katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Usiku wa leo tutazungumza tukijadili suala la kuwaandaa wasomi katika siku zijazo. Tuna uhaba wa wasomi ambao tutawategemea katika sheria na mambo yote katika maisha yetu, watakuwa wakituelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelezwa na Fadhilatul Ustadh kuwa kiongozi wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aloweka misingi hii ya kuweza kuandaa wasomi na wenye kutegemewa katika masala ya kidini na kidunia, wakiwemo wanawake ndani yake na wanaume na watoto, na hali zitakuwa zikiendelea kulingana na vipindi vyetu katika awamu yetu hii baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakupa nafasi ndugu mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, unaweza kudondosha swali lako kupitia social media zetu ama ukatupigia simu kwa nambari zinazopita chini ya kio chako, na inshallah taala tutafurahi kusikia maoni na maswali yako. Kwa hivyo sasa hivi tumekufungulia majali, unaweza kuzungumza nasi zaidi. Tumeona msingi aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kazi ambayo ameweza kuifanya. Kuna chochote pengine tunaweza kusoma katika ishara ndogo katika yale tumezungumza kabla tujawapa nafasi?
Marhaba. Na tumemwangalia kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mzazi, na uzazi kwa maana pana kwamba ima itakuwa ni mzazi wa tin ama wa din kama tulivyoeleza, na ni mzazi wetu sote sisi, huwa abun lakum, kama alivyosema ama alivyokuja kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapendekezea ilmu masahaba zake, alikuwa akiwasomesha, alikuwa akiwabainishia fadhila ile elimu. Tatizo lilokuwa kubwa ni kuwa katika zama zetu, moja katika sababu kubwa kukosa wasomi ni kuwa hawaoni takdir ya ulama kwa wazazi.
Ya elimu, naam.
Yani akizungumzwa msomi nyumbani, anazungumzwa mtu pengine aliyechoka choka, mtu lofa lofa, pengine mtu ambaye kwamba hana maana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Azungumzwe kwa uzuri, ukizungumzwa zungumzwa janib salbi, sio ijabi.
Ndio, ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia kuna ahadithi nyingi sana ambazo kwamba zinaeleza fadla ya elimu, fadlul alimi ala alabidi ka fadli ala adnakum. Kuja katika hadithi ubora wa alim, msomi juu ya yule abid mwenye kufanya ibada ni kama fadli yangu mimi juu ya yule wa chini yenu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha tofauti kubwa iliyoko kati ya alim na abid, sio alim na jahil.
Ndio, ndio, ndio.
Takatuwe makini hapa.
Abid, naam.
Alim na abid, huyu ni mtu ameshikamana na ibada lakini hana elimu, amezidiwa na alim.
Abid na ibada.
Ushaona, akatubainishia kuwa kuwepo kuwa maulama wanaombewa msamaha na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka hata alhitana, mpaka samaki ndani ya bahari bado wana istaghfiruna lilalim, wanamwombea msamaha alim.
Ndio.
Kwa hivyo akabainisha, ukirudi ukiangalia kwa mfano fadhlu alilmi wal ulama katika vitabu mbalimbali, wengine wamfanya kutunga vitabu vizima kama al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, kitabu kizima katika kueleza fadhila ya ilmi na maulama. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenyewe akiwasomesha, akiwahimiza kusoma, akiwapangia durus za kusoma, akiwaeka wale ambao kwamba wamejifaraghisha kusoma kama ahlu sufa, ni haya, msifanye kazi, msifanye chochote, nyinyi kaeni hapa musome, mimi nitawalisha, mimi nitawaangalia hali zenu.
Naam. Ndio.
So utapata hata ile nidhamu ya sasa ya sijui scholarship ya masomo tayari Mtume ashatangulia kuifanya.
Ashaifanya, naam.
Kwa hivyo ukiangalia kila janib, pengine tutakuja kueleza zaidi huko usoni Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuza katika swala la elimu.
Inshallah Mungu atuwafikie katika walioko katika social media. Kuna ndugu zetu kama Jamaluddin ametutumia mashairi, inshallah tutayasoma kwa makini. Tunaye ndugu yetu Ali Pango anasema mashallah, mashekhi wangu nafuatilia kipindi kutoka Tanzania na wengine wengi. Tusikize ndugu zetu ambao wanapiga simu ili tuweze kufahamu vizuri. Inshallah ndugu zetu ambao wanapiga simu, wakati ni wenu hivi sasa. Nitapenda kuwapa fursa hii ili tuweze kustafidi kutoka kwenu. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan ndugu yangu, jina lako, unapiga ukitoka maeneo gani?
Jina langu ni Abu Salim, napiga kutoka Changamwe.
Abdi Salim, unapiga ukitoka Changamwe.
Abu Salim, naam.
Karibu sana.
Swali langu Sheikh,
Naam.
nimesikia mkizungumza kuhusu wanavyuoni wa huku kwetu, kwa kuwa hakuna maelewano, hakuna fatwa kamili, kila mmoja asema yake.
Ndio.
Kisha shekhe wetu akatuambia kama Masri kuna sema kuna Darul Istifta. Unasikia Sheikh?
Nakusikia sana, zungumza.
Asema kama Masri ametupiga mfano wa Masri, na ina maana Azhar Sharif kuna kitengo ambacho kinashughulika na maswali. Yeye alikuwa anataka kujua sasa huko Masri kukiwa kuna swali wanakubalika na ulimwengu mzima, hilo fatwa inatolewa Azhar ama hiyo Misri nzima yakubalika na fatwa inatolewa na hapo Azhar, ama hapo hapo Azhar kuna wakati mwingine swali huwa la pingwa nako pia. Kisha
Naam.
kama Masri hapo hapo wanavyuoni wa Masri Azhar, swali la ndevu, kwa nini tuwaona mashehe wengine wa Masri wanyoa videvu? Swali la ndevu sasa walichukulia vipi Azhar hii? Ni sunna kuweka, ni wajibu ama si wajibu? Kwa sababu tuwaona mashehe wengine wa Azhar wanyoa videvu hapo.
Okay, asante.
Sasa swali likiwa natoka hapo Azhar sasa huwa lakubalika ni ulimwengu mzima ama huwa ni baadhi hao, kuna ikhtilafu pia hapo hapo Azhar pia?
Asante sana.
Sio swali lako balipata Sheikh.
Nimekupata umesema ni Abdisalam, sio?
Naam.
Abu Salam ama Abdisalam?
Mimi ni Abu Salim Ahmad.
Abu Salim.
Naam, Abu Salim, Shangazi.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Lakini jambo ambalo napenda kulifikisha kwa watazamaji hapa, tunazungumzia suala nzito zaidi. Tunazungumzia suala la uhaba wa wasomi. Kunaweza kutokezea kadhia inahusiana, je, kuweka ndevu ni kuweka ndevu kiasi gani, kunyoa ndevu ni hukumu gani? Na haya yote pia yanarudi kwa wanawazuoni. Lakini mimi ningependa zaidi tuzatiti katika maswali yetu, katika mada yetu, kwa sababu hili ni suali kidogo la kugofya, kwa sababu wanazuoni wanakwenda wanapotea, ingawa swali lako tumelipokea na inshallah taala tutaliangazia. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Abdulaziz kutoka Komoro.
Abdul Aziz kutoka Komoro, karibu sana.
Naam. Na swali mbili.
Ndiyo Habib.
Unaweza nini? Unaweza oa mke Mkristo?
Mashaallah, Abdul Aziz anauliza kama unaweza kumwoa mke Mkristo.
Naam. Swali ya pili.
Ndiyo.
Kupunguza sauti msikitini kama ilivyotokea Saudia inafaa ama
Kupunguza nini?
sauti ya adhana
Aha.
ilivyotokea Saudia?
Kupunguza sauti inafaa ya adhana, tutajibu inshallah.
Asante sana.
Vizuri sana, jazakumullah khair. Lakini na bado nasisitiza ndugu zangu, lau mada zetu na maswali yatashika mishiko ya leo, tutaweza kuona picha mzuri. Hapo wewe ulipo una wasomi, je, huoni kama ni hali la kuhatarisha katika mustakbali wetu ikiwa hatuna watu tunawategemea katika jamii zetu kama wasomi? Hilo ndilo nataka ulifikirie zaidi ndugu yangu unapiga simu. Tupokee simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Habib.
Al-Ghurab Majengo Libani.
Al-Ghurab Majengo Liberty.
Sheikh, leo mada ni vipi tunawatukuza wasomi.
Umesemaje?
Mada leo ni vipi tunatukuza wanavyuoni wasomi wetu, si ndio hiyo mada?
Hapana, hapana. Wewe umefungua TV saa ngapi Al-Ghurab?
Sasa hivi ndio nafungua na sio ukisema vipi tuwatukuze wasomi.
Basi mada ya leo, ngoja kwanza Habib, kwanza tuelewane.
Sasa swali langu naja kwa hapa,
Mada ya leo, vipi tutawaandaa wasomi? Vipi tutawaandaa wasomi?
si ndio hiyo tutaandaa wasomi si?
Maana yake vipi tunaweza kuandaa generation nyingine inayokuja wasomi? Hilo ndilo swali.
Hapo hapo ndo mimi naje.
Na kama haujasikiliza mada yangu, nitapenda usikilize mada kisha ulize swali ndani ya mada.
Mimi nauliza swali hiyo hiyo mada, ishaelewa mada yenyewe.
Haya, uliza.
Nauliza hivi shekhe,
Ndio.
sisi wakati wetu tulipokuwa tunasoma madrasa, ilikuwa madrasa zetu Mombasa nyingi ilikuwa si mahafidh Qur'an.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa tukisomeshwa mambo ya kutumia kuandika lugha ya Kiarabu, kitabu ya Kiarabu.
Ndio.
Tukapoteza muda wetu mwingi sana wakati ule. Lakini leo inasikitisha, ndani ya Mombasa yetu misikiti ni mingi, lakini utakuta waimamu, maimamu wengi na makatibu sio sisi kina Al-Ghurab. Tukikaa tukijiuliza kwa nini hawa wageni ndio wamekuwa maimamu wengi na ni mahafidh na nini, kumbe hawa walikuwa tangu zamani hizo walikuwa washaandaliwa kuwa mahafidh. Na hii ndio tumekuwa na fikra kwamba watoto wetu madrasa zetu zianze na mahafidh Qur'ani, ili wakishajua Qur'ani kuhifadhi elimu zingine zitakuja automatic. Sasa mimi nakuja uliza hivi, haya masomo ambazo tunaandaliwa skuli zinaitwa integrated school, skuli za Kiislamu, wanasomeshwa dini na dunia. Na wakati wa mitume, masahaba na maimam Malik na nini, mimi nilikuwa nafikiri walikuwa wakisomeshwa dini peke yao. Sasa namuuliza shekhe, huoni kuna changamoto kubwa sana mwanafunzi wa sasa afundishwe elimu mbili kwa pamoja katika skuli moja, na ambao zamani kwa tukifundishwa sisi madrasa ilikuwa mbali, ukitoka skuli unaenda madrasa unafundishwa elimu ya dini.
Asante, asante. Nimekupata.
Je, sasa shekhe, kitu kama hiki
Nimekupata. Nimekupata vizuri. Pengine nikuulize kitu Al-Ghurab. Wewe ulisoma madrasa gani?
Niulize nani mimi? Wallahi mimi hata kikutajia madrasa si kama wewe ulikuwa wakati huko Mombasa au bado hujafika Mombasa.
Wewe nitajie tu ulisoma madrasa gani, nitajua wewe nitajie ulisoma madrasa gani?
Wamjua Sharifu marhumu Mwenyezi Mungu amweke pema peponi, Sheikh Abdul Qadir unamjua?
Namjua sana shekhe letu, mwalimu wetu sote.
Mwalimu Hamis Kingorani wamjua?
Namjua sana, namjua sana.
Walioanzisha Munawari hii ambayo sasa iko Msaji.
Tawafahamu. Ulisoma huko wewe, sio?
Basi hizo ndo madrasa ambayo nimesoma.
Ulihitimu, ulihitimu. Ulihitimu, ulimaliza, yani ukapewa shahada.
Sikumaliza wala kupata shahada katika upande wa dini.
Asante, asante sana.
Sasa ilikuwa swali lako nini Sheikh?
Nishapata swali lako, asante.
Mimi nataka kumaliza swali la pili Sheikh.
Haya, Al-Ghurab, uliza baba. Mashallah, Al-Ghurab huyo tumempoteza, pole sana. Ukipata fursa utapiga tena Al-Ghurab, hakuna neno. Naam, napendelea swali liwe katika misingi ya elimu, nitafurahi zaidi. Vipi tunaweza tukaandaa wasomi katika mustakbal wetu. Tupokee simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Mashallah, karibu sana. Jina lako napiga ukitoka maeneo gani?
Napiga simu kutoka Nambale Busia.
Busia. Jina lako?
Jina langu ni Ustadhi Juma Ongio.
Ustadh Juma
Ongio.
Ondiek.
Yaani, jina langu naitwa Juma Ongio.
Okay, karibu sana. Busia. Busia Malaba ama Busia Uganda?
Ongio.
Okay. Busia wapi? Uganda ama Kenya?
Busia Kenya.
Sasa Ustadh Juma usisikilize TV, zungumza na simu.
Busia Kenya.
Ustadh Juma. Halo?
Sawa sawa, nimesikia mwenzangu.
Aya, uliza swali lako Habib.
Nilikuwa nauliza. Salamu alaikum.
Nakusikia Juma, nakusikia.
Nilikuwa nauliza hii fatwa hii yenye anasema hapo mlango yenye anaonyesha fatwa hii, kwani unaweza kupatiwa namna gani imamu?
Ndio. Ha?
Hii fatwa yenye naona wanaonyesha hapo, anasema fatwa, imamu kama amekosea unampatia namna gani?
Imamu utampatia vipi fatwa?
Ndio naangalia kwa maandika maneno fatwa,
Sijakuelewa bado Ustadh Juma.
nasema imamu kama amekuwa amekosea,
Ha? Imamu wa kuswalisha msikitini
alikuwa anaswalisha
amekosea katika swala.
aya ikamponyoka
Ehe.
na inaonekana wasomi tuko hapo tumekaa,
Ehe.
tunatumia mbinu gani kumrekebisha?
Okay, wewe ni imamu?
Mimi sio imamu, mimi ni maamuma.
Asante, asante, asante. Hizi ni katika misingi muhimu sana mashallah, katika hali zinazopatikana kati ya imamu na maamuma. Imamu ni mwanadamu, huweza akaponyoka kama alivyozungumza ndugu yetu katika aya. Vipi kumkosoa yule imamu? Inshallah taala tutakujibu. Tupokee simu nyingine. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana ndugu yangu, napiga ukitoka maeneo gani? Jina lako?
Natoka sehemu za Butere,
Butere.
Kakamega.
Butere, Kakamega.
Naam.
Nikumbushe jina lako.
Abdullahi Aluanga.
Abdillahi.
Aluanga.
Mashallah, hilo jina la pili utanifundisha.
Inshallah.
Swali lako Habib.
Naam Sheikh.
Nipe swali lako usiku wa leo.
Swali langu nauliza kama napata mke
Ehe.
msomi,
Eh.
mimi huku sina elimu,
Eh.
anaweza kuniswalisha ama kuna hukumu gani hapo?
Hey, hapo swali lako zito zaidi. Inshallah. Asante. Asante. Umemwoa mwanamke msomi na mume mwenyewe pengine hana misingi yoyote. Je, anaweza kuswalisha? Sawa, karibu sana. Tupokee simu moja alafu tuingie katika majali ya kujibu maswali ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jina lako unapiga ukitoka maeneo gani?
Natoka kituo cha Nairobi tu hapa Isili niko.
Jina lako?
Jina naitwa Abdishakur.
Abdi Shakur kutoka Nairobi, wapi?
Isili niko saa hii.
Isli.
Hello.
Karibu sana. Swali lako?
Isio Isili.
Aya, keti mbali na TV yako Abdisalam, Abdi Shakur. Kaa mbali na TV yako.
Swali yangu nilikuwa naulizia,
Nitaomba inshallah
swali lile nilikuwa naulizia.
nitakukata kidogo Abdi Shakur, pole, samahani, samahani sana. Naomba ndugu yangu ukiwasiliana na mimi tafadhali sana, kwa sababu kuna kuwa contradiction, hatujui tukusikize wewe ama tusikize sauti ya pili. Tafadhali zungumza na mimi kupitia simu ulonipigia. Unaposikiliza sauti yangu kupitia TV, masauti yanayopita haya tusaidi. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atakuwa anaweza kunipigia, tafadhali azungumze na mimi kupitia simu peke yake. Ndugu yetu katika jumbe za Facebook, Abu Mahin Al-Ahdali anasema hii kauli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema watu wa bid'a ni waovu zaidi kuliko watu wa maasi. Je, hili kauli limethubutu ama lina usahihi gani? Ndugu yetu Abu Mahin kutoka katika social media. Saidi, katika maswali yalokuja, nafikiri swali ambalo kwamba tutalipa kipaumbele, kuna swali la ndugu yetu Al-Ghurab. Nasema madrasa zetu zamani hatushughulishi zaidi kuhifadhi Qur'an, lakini sasa tunaona kuna wengi wanahifadhi Qur'an. Tutatusaidika vipi hapa Saidi?
Na masala ya kuhifadhi Qur'an ni swala muhimu.
Naam.
Ukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu kufunguka mlango wa mengine.
Lakini sio kila aliyehifadhi Qur'ani ndio amejua kiliomo ndani.
Ndio.
Anasema maulama wa usuli, laysat ad-dalilu bimu'tin dilalata min nafsihi wa illa lama takhallafat an nadhirin fihi. Imaanisha ukishahifadhi Qur'ani ushajua maana yake na tafsiri yake, au umehifadhi hadithi vile vile ushajua maana yake na tafsiri yake. Vizuri zaidi yakijumuishwa yote. Yani wanafunzi wakahifadhishwa Qur'ani wakasomeshwa na masomo. Kusema umehifadhisha Qur'ani peke yake, mashallah wako maimamu ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani, wataisoma, lakini akija akiambiwa ile aya aifasiri aieleze hawezi.
Hawezi. Au pengine fiqh yenyewe ya kuswalisha haifahamu.
Naam. Ama hivyo amehifadhi Qur'ani mashallah vizuri, atasoma hata sura nzima, Suratul Baqara atakusomea kwenye rakaa. Lakini sasa ikawa hukumu za kifikihi hazijui, ikawa sala yote ile iliyosomwa na hifdhi ya Qur'ani imebatilika. Kwa hivyo yote ni muhimu, kujumuisha ni bora.
Swali lingine ameuliza kuhusu integration.
Naam.
Leo tuna mashule ambayo kwamba zamani tukisoma madrasa kando, tukitoka madrasa tukienda shule.
Ndio.
Sasa kwa hali ilivyoko, watu wengi wamekwenda shule wameacha madrasa. Ikaja system integration, tuweke pale pale madrasa ili asisumbuke yule mtoto kutoka kuingia. Sasa yeye anauliza swala hili ni sawa kuweka integrated system ama tubaki na dini tusiangalie dunia?
Naam. Mzuri, lakini kabla tujibu swali, takmila ya swali lake, alisema wakati wa Mtume masahaba walikuwa kufundishwa dini tu, hawafundishwi vitu vingine, na si hakika masahaba wamefundishwa dini, wamefundishwa na dunia na mengine mingi.
Ndio, ndio. Aha. Na dunia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyokuja kuona, tutamshauri afuatilie vipindi vitakavyokuja na jitahidi apate kutoka mwanzo, asije kupata mwisho.
Ndio.
Ataona katika ilmu mbalimbali masahaba na waliokuja baada ya masahaba, maulama wa Kiislamu walishika bendera ndani yake.
Katika inshallah, katika silsila yetu hii tutakuja kutizama haraka walioifanya maswahaba katika msikiti na nje ya msikiti inshallah.
Kwa hivyo hakuna shida. Naam. Naam. Insha
Saidi, kuna swali lingine pia linalochukuana na mada, uliza ndugu yetu Ustadh Juma, kumrekebisha imamu. Ameteleza katika aya. Je, kuna kawaid na sheria na shurut ama imamu tu ikiwa amekosea khalas msikiti mzima wasikia kila mmoja apige kelele?
Alfathu ala al-imam ni masala katika fikra inaitwa fatha, kumfungulia, ni kama amefungika sasa, umfungulia njia imam.
Ndio, ndio.
Ni masala yameelezwa kwa mapana na marefu katika vitabu vya fiqh na watu wengi kwa hakika hawajui, kwa sababu si kila imamu akikosea yoyote yule amkosoe popote pale pale alipo.
Kumkosoa.
Naam. Kuna wakati mwingine inakuwa ni wajibu kumkosoa ama kumrekebisha, afwan, anapokuwa mkosea, kwa mfano katika Surat al-Fatiha, ama amekosea kwa namna ambayo kwamba yageuza maana.
Kumkosoa, kumrekebisha. Maana.
Unaona, nakumbuka siku moja nikiwa Cairo, njiani nimepita msikitini, nikaingia kwenye msikiti kuswali. Basi bwana mmoja mashallah, ameonekana picha yake, yani mvaa kanzu nini, akajulikana shekhe, akatangulizwa.
Ana sauti nzuri. Ni Sheikh.
Basi akisoma wadda kathirun min ahli alkitabi, alipoanza tu wadda kasirun, badala ya kathir wingi ikawa kasir, alovunjika.
Allah.
So ikiwa ni maana imebadilisha maana kabisa, watakikana umrekebishe, ni wajibu. Lakini lau haikubadilisha maana, si wajibu kumrekebisha.
Kumrekebisha ifahamike nani.
Lazima lifahamike, si wajibu. Yani hata kama amepita na maendelea, unaweza anruka aya, anruka neno, madamu haijabadilisha maana, aweza kuendelea na wala haina makosa, wala wewe hupati dhambi kwa kuwa hukumrekebisha.
Anruka pengine aya. Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Na kurekebisha kwenyewe ni yeye aitishe, unaona, ankwama, aoneshe kwa mimi nataka kufunguliwa, ushaona.
Ya, onyeshe kuwa nataka ndio.
Lakini sasa kama ameendelea aendelee, kama si jambo, kama si katika fatha wala si ya kubadilisha maana.
Katika badilisha maana. Nafikiri ni somo ambalo linataka kina zaidi, lakini moja katika masharti ni ametuuliza ndugu yetu Abdulaziz kutoka humu humu jijini, anasema mke Mkristo anaweza kumwoa mke ambaye kwamba si Muislamu.
Tumezungumza zaidi ya mara moja swala la ahlul kitab. Imekuja wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum katika Qur'ani, na wale waliojihifadhi katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Je, hawa walioko sasa manaswara na Mayahudi wanaingia katika hao ahlul kitab?
Ndiye masio.
Tumesema zaidi ya mara moja, kwetu sisi kauli yenye nguvu kama Mashafi ni kuwa ahlul kitab waliobakia katika zama zetu, manaswara hawaingii, wanaingia Mayahudi, tena Banu Israila, sio Mayahudi kama dhehebu la kidini, bali wanaingia Banu Israila, tukikusudia watoto wa Israeli, watoto wa Yaqub, vile vile vizazi 12 ambavyo kwamba vinarudi kwa Nabii Yaqub.
Katika silsila ya kiza Nabii Allah Yaqub, inshallah taala.
Naam,
Swali lingine ameuliza kupunguza sauti ya adhana, na hili pengine hata kwetu limefanyika. Ametaja pengine Saudia na pia huku kwetu kumefanyika. Msikiti mashallah una spika kali sana, kitema mtu tu kidogo sauti za kutoka masafa kilomita pengine hata 20 zaidi. Kwa hivyo yule anayesikia sauti ya kilomita 20 sio sawa na yule anayesikia kilomita 1 na msikiti. Kwa hivyo ni adhana ndiyo, lakini sikio lake haliwezi kubeba.
kubwa sana kwake. Na
Kwa hivyo tunaposema ipunguzwe sauti kuchunga walioko katikati, nini hukumu yake?
la fikiana na maqasid ya sharia. Naam, hasa hili nasiha kwa wale ambao kwamba wanatumia maspika ya juu katika mathalan swala za qiyamul layl Ramadhani, pata watu wanaswali sana ni za usiku, maspika yako wazi, na wengine wagonjwa, wengine watu wazima nini, ushaona.
Wengine wamelala.
Swalini nyinyi na spika za ndani, ushaona.
Ndio, ndio.
Adhani ya alfajiri yaweza kuadhiniwa kwa sauti ya kiasi, sio sauti ya kubwa kubwa sana hivyo ya juu.
Ya wastani.
Mashruia katika adhan inatakikana adhani isikike,
Ndio.
na ndio maana kama zamani hakuna sauti, kulikuwa na midhana, kulikuwa na mnara ule ambao kwamba mtu anapanda na dhini ili iwafikie watu.
Ndio, ndio, ndio. Mtu apanda katika mnara panda juu.
Kwa hiyo lengo ni kufikia, lakini lengo sio kuwa sauti iwe kupita kiasi.
Iwe kupitika kupita kiasi.
Naam,
Naam, naam. Kwa hivyo ni sawa hilo inshallah taala. Ndugu yetu ameuliza mwanamke msomi lakini mume hajui lolote, mfano katika dini, ile mwanamke anaweza kutangulia akamswalisha?
naam. La, mwanamke hawezi kumswalisha mwanamume. Mwanamke hawezi kumswalisha mwanamume. Kinyume, mwanamume anaweza kumswalisha mwanamke. Mwanamke aweza kuswalisha wanawake wenzake peke yake.
Muuliza ndugu yetu swali ambalo kwamba hatujakwenda katika kujibu. Abu Mahin, hili kauli lanasibishwa kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Je, watu wenye bid'a ni waovu zaidi kuliko watu wenye maasi?
Yanasibishwa hata kwa waliokuwa kabla yake, si yeye peke yake, radhiyallahu anhum jami'an. Na ni kauli sahihi kwa maana yake iliyokusudiwa, sio inavyofasiriwa, sio inayotumiwa.
Ndio. Ilikuwa sahihi inayotumiwa leo.
Ushaona? Na tukisema hivi inabidi turudi kwanza tuangalie ahlul bid'a nani.
Ni kina nani?
Ushaona? Ahlul bid'a walozua katika dini, waliokuweko wakati ule kama watu wa Qadaria, wa Jabria, watu waliokuja na itikadi kama Mu'tazila, itikadi ambazo kwamba za khalifiana kabisa na ahlus sunnati wal jamaa.
Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Ni mapote yalopotea yaliingia katika bid'a. Wale kosa lao ni kubwa kuliko mudhnim, kwa sababu wewe kama ahlus sunna wal jamaa umefanya dhambi, ukileta tauba unarudi kwa Mola wako, lakini ukiwa na akida yako ilikuwa sawa. Lakini yule ambaye kwamba amekhalifu kabisa itikadi ya ahlus sunna wal jamaa ana tatizo, yani kule kukhalifu kwake itikadi ni kubwa kuliko madhambi ambayo kwamba anayafanya.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo maneno ya sawa, lakini matumizi ya makosa.
Watu yani katika kabair, katika madhambi makubwa ambayo bid'a inayozungumzia hiyo ni katika al-kabair.
Naam. Naam.
Nafikiri tumezungumza katika vipindi kadhaa mwaka uliopita kuhusiana na swala kama.
Kuhusu bid'a, naam.
Tupokee simu nyingine kama kuna yeyote ambaye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo tumempoteza kidogo, lakini tutapokea maswali mawili tu ili tuweze.
Masala Darul Ifta muhimu aliouliza ndugu yetu Abu Salim.
Oh, ndio. Ndio, ndio. Ili nimeliruka kidogo tu lakini tutalichanganya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Bado ni Abdishakur.
Karibu sana Abdishakur.
Sasa nilikuwa naulizia swali ambapo mtu ambapo ameaga labda amefunga Ramadhani siku kama 10, 12 hivi, alafu kisha ugonjwa ikamlemea mwisho akaaga. So iko namna ambapo familia ama mtoto wake anaweza mfungia kusudi ile Ramadhani ambapo imebaki.
Yani sawa. Ili nifahamu vizuri, ameaga na deni ya Ramadhani, alikuwa anadaiwa Ramadhani.
Yaani alianza Ramadhani hadi amefunga kama 13 hivi, alafu
Ndio.
akalemewa na ugonjwa,
Ndio.
alafu kisha sasa akaaga ndani ya Ramadhani tu. Sasa ile Ramadhani nyingine anafaa kufungiwa ama namna gani?
Asante sana Abdishakur, utanisikiza kwa makini katika jawabu lako. Tusikilize swali la mwisho alafu tuangalie mambo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio. Katika maswali mengi yaliyokuja hapa, lakini tupokee simu moja ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan. Jina lako Habib, unatoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naomba tuzungumze kwa simu tu, acha usisikilize TV.
Kwa majina naitwa Abdurrahman.
Ehe. Naam, pole nitakukata tafadhali, pole sana. Ndugu yangu, kama unanisikiliza tafadhali, ukipiga simu tuzungumze kwa simu. Unaposikiliza TV kunapatikana sauti tofauti, lakini unaweza kurudi tena mara ya mwisho tukupokee. Tupokee moja ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan. Habib, jina lako, unapiga ukitoka maeneo gani?
Mimi jina langu ni Muhammad Abdullah, napiga nikiwa Malindi.
Muhammad Abdallah.
Nikiwa Malindi.
Malindi sehemu gani?
Malindi sehemu inaitwa Bomani ambayo ni Riadha Mosque hapa karibu na Riadha.
Napaona swa. Karibu sana.
Mimi nikichangia kwa upande wa kulingana na mada inavyosema kwamba vipi tutawaandaa wasomi.
Ndio Habib.
Nasema kuna njia za kufanya kama kutembeleana katika madaris ama katika vyuo vikuu ama ni vyuo vya taalimu, ili maanake mfano wanafunzi mathalan wa Huda wenda sehemu nyingine katika kuweza kupata motisha wale watoto walioko huku waone masomo ya kule wanavyobinu itakuwa wanavyosoma katika ile sehemu zao.
Ehe. Naam.
Sasa bora naona kama hivi, kama kuna njia hizo, kama mfano sehemu shule zetu zinavyofanya watoto kuchukuliwa kufanya si interschool ile kama hivyo mfano wake. Sasa pengine huenda itasaidia katika kuweza kutiana motisha katika mtu kuweza kukuza kile kipaji chake cha taalimu na elimu.
Okay. Mashallah.
Kwa mchango wangu ni huo mimi.
Mashallah. Jazakumullah khair Sheikh Muhammad Abdullah kutoka Bomani Malindi. Jazakumullah khair. Asante sana. Nafikiri swali lake ama mudakhala wake utatufungia maswali katika usiku wa leo. Swali ambalo tulikuwa tumelisahau kidogo ni ndugu yetu Abu Salim kutoka Changamwe. Ameuliza Saidi kuhusiana na kadhia ya Darul Ifta.
Naam.
Sema kama mfano Darul Ifta ya Misri, nafikiri amechanganya na Azhar, lakini nafikiri vitu viwili havichukuani. Je, kauli yao yategemewa ulimwengu mzima ama ni wale wakazi wa Misri?
Naam, swali zuri na nyeti, na umetangulia kusema Darul Ifta na Azhar vitu viwili tofauti.
Ndio.
Hilo muhimu lifahamike.
Na
Azhar ni kitu na Darul Ifta ni kitu.
Darul Ifta ya
Na Azhar, kusema kauli ya Azhar je yenye kutegemewa, muhimu tufahamu kuwa Azhar katika silabasi yake, katika kufundishwa kwake, na kama tulivyofundishwa tulipokuwa tukisoma huko, hawamfundishi mtu kitu kimoja. Yani tukija kwa mfano kwenye fiqh, Tuna somo zima linaitwa fiqhu muqaran ama muqarin. Ni fiqhi ambayo kwamba ni yenye kufanya muqarana, yani utaletewa masala yameelezwa vipi kwa Imam Abu Hanifa, kwa Imam Malik, kwa Imam Shafi, kwa Imam Ahmad, bali si kwa madhehebu manne tu, madhehebu manane haswa.
Ndio, ndio.
Maanake mpaka utapewa pia kwa kina Ibn Hazm al-Dhahiri, yani kwa Dhahiria, Daud al-Dhahiri, mpaka kwa Jaafaria pia, ushaona unapewa kwa upana, ushaona masala kwa madhahib mbali mbali mbali.
Ndio, ndio, ndio.
Na mara nyingi Darul Ifta ikijibu masala inajibu kwa namna hiyo, kuonesha kama masala na khilafu katika maulama, kutajwa zile akwali ili kila mmoja afuate kauli ya madhhabi yake.
Wanazuoni.
Na nchi ya Misri ni katika nchi ambazo kwamba zimekusanya madhahib, yani katika Wamasri upande za Said utapata kuna Malikia wanaofuata madhhabi ya Imam Malik, shaona
Madhehebu na. Na. Kama Imamu al-Azhar hivi sasa.
kama Imam Sheikh al-Azhar. Utapata vile vile kuna upande mwingine ni Shafiia, wapo vile vile Ahnaf, Mahanafi, wapo vile vile Mahanabila, yani madhehebu zote nne zipo ndani ya nchi ya Masri, unaona. Kwa hivyo yakijibiwa masala mara nyingi hujibiwa kwa madhahib zote, akwali zote zilizoko katika masala, ili kila mmoja afuate.
Yote manne aweze kufuata.
Na wala haijakuwa kuwa fatwa iliyotoka katika Darul Ifta ya lazimu Waislamu wote ulimwenguni. La, tumpige ni mfano.
Wale wanayo.
Kwa hivyo kama wewe ni Shafii utapata jibu lako pale ikitajwa jibu kwa mashafi ni hivi, ushaona. Kwa hivyo hailazimu watu wote ulimwenguni ama Waislamu wote ulimwenguni, na huu ndio mfumo wao katika kujibu. Ama masala ya kuwa wengine katika mashehe wanyoa ndevu, ni masala kama walivyosema, masala ya kifikihi, masala ambayo kwamba ni mapana, yana khilafu ndani yake.
Khilafia.
Wapo katika maulama wa fiqh waliojuzisha kunyoa, wala wapo ambao kwamba wameharamisha, wapo ambao kwamba wamejuzisha kati na kati, yani usizinyoe zote, lakini naweza kuziweka katika saizi fulani. Masala mapana ambayo kwamba yahitaji wakati. Kwa hivyo yule ambaye kwamba unamwona amenyoa kabisa, ana kauli yake na ana dalili yake.
Yataka ilmu. Ana kauli. Na hapa katika kwa ndevu Saidi, hapa kumeleta shida sana.
Naam.
Ikapaka wakati lilasaf, na ndio tulikuwa tunazungumza, yani hata kuswali msikiti fulani ikiwa hauna ndevu, safu ya kwanza unatolewa, ya pili mpaka mwisho kule, enda katafute ndevu. Pengine mwingine alizaliwa hivyo hivyo na lilasaf.
La ilaha illallah.
Lakini masala kama ulivyosema yanataka kidogo makini. Ndugu yetu Abdushakur anauliza, mtu aliokuwa na deni ama pengine ameshikwa na maradhi katikati mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu?
Aliyekuwa mgonjwa katika baadhi ya masiku ya Ramadhani ama mwezi mzima kisha akafariki, anaweza kulipiwa. Naam. Kwa hivyo ikiwa ni mwezi mzima atalipiwa siku zote 30, la kama hivyo alivyotaja yeye siku 12, zile zile 12 ambazo kwamba hakufunga, zile za baada ya kufariki hazihesabiwi, zile zile ambazo kwamba hakuwahi kufunga akiwa hai ndizo atakazolipiwa.
Ndio, ndio, ndio. Na kukulipa nafikiri yeye ameifanya, atalipiwa Ramadhani inayokuja, manake kama tusubiri Yesu alikufa Ramadhani, tumlipie ndani ya Ramadhani.
La la la. La analipiwa sasa hivi tu wakati wote kuanzia sasa, lazima Ramadhani.
Ndio Ramadhani.
Naam. Ramadhani una yako ya kufunga, utalipia mtu vipi?
Inshallah Mwenyezi Mungu. Lazima ufunge, lazima ufunge ndani ya Ramadhani.
Naam.
Saidi, nafikiri katika haya machache tuliyozungumza leo mtuombe dua, lakini nitapenda tu nitangaze kipindi chetu kinachofuatia. Tutamwangalia mama ambaye ndiyo msingi wa elimu, al-ummu madrasa, ambayo watu wengi hawakufahamu dori la Uislamu katika kumjenga huyu mwanamke kama msingi wa madrasa.
Naam.
Tupe nasiha yako na dua Saidi.
Naam. Nasiha yangu, tuko katika kipindi kigumu ambacho kwamba jahili imeenea, kuna haja umma ushughulike na ilmu. Ikiwa mimi na wewe tumepitwa, basi japo kizazi kinachochipukia, kwa wale ambao kwamba ndio wanakulia, tujaribu kuandaa kwa ajili ya kuwa wasomi ambao kwamba wataweza kuiongoza jamii katika masiku ya usoni. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu yenye manufaa, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi.
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbil alamin. Na mimi sina budi, ndugu mpenzi mtazamaji, mahala ulipo, kuchukua fursa hii kwa kushukuru kuweza kuchagua kipindi chako na runinga yako usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha leo, tukutakia usiku usiokuwa na bughdha. Tutakutana wiki inayofuatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa ila liqa.
Miangaza ya Fatwa, Miangaza ya Fatwa inaletwa kwako na Huda. Miangaza ya